Guys, na leo niko wapi? Niko Kibra na tuko under Repsi Kenya, na leo niko na mwenzangu atajiintroduce, aseme leo amekuja kufanya nini hapa leo, na piga introduction. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Angela Nzilani. Leo nimekuja kusoma kuhusu mental health illness na mimi ni community health promoter. Mimi ni person with disability. That's why niko hapa nikiwakilisha wenzangu ambao wana ulemavu. Ndio.
Na leo kama wewe mwenye una person with disability na hii training ya mental health itakubenefit aje na ni challenges gani person with a disability huwa ana face huko kulingana na mambo na mental health?
Ndio. Aha. Person with disability huwa wana face challenge kubwa sana. Kwa mfano area ya health issues unapata kuna big gap wakati pale from the community level to the national level unapata kuna wenye wenzetu ambao ni community health promoters hawajaweza kupata nafasi ya kutrainiwa at least waweze kujua kuhandle person with hearing impairment. So hizo households huwa tunatembelea nikiwa na wenzangu wenye ni community health promoters. Tukipata mwenye ni hearing impairment tunapata challenge kwa sababu tumelack hiyo knowledge. Hakuna mmoja wetu anajua sign language. Hiyo ni moja ambao tunaweza kuomba REPSSI at least iweze kutrain community health promoters sign language at least waweze kuwa wakati tunafanya kazi kwa community, tukifikia household yenye iko na hearing impairment person waweze kumhudumia, juu most cases huwa tunachukua kalamu, karatasi, anaandika.
Anaandika.
Nakumbuka ni challenge kwa sababu hapo hakuna confidentiality.
Confidentiality.
Once ameongeleshwa na mikono kwa lugha ya ishara wataweza ku keep secret, alafu ataweza kufunguka na kuongea. Yes.
Asante sana.
Yes.
Na ningependa uelezee huko nje kuna watu wengi ambao a person with disability ana go through mental health illness na anashindwa ataget wapi support.
Ndio.
So nataka tu umpatie tu neno moja ya encourage na utaambia aje kijiji yako ya kwamba after umetoka hapa hii training ya mental health.
Yeah. Asante sana kwa hiyo. Mimi nitaweza kuambia wale wana go through mental illness. Sana sana tukiingia upande wa mental illness tuliweza kufunza kuwa kuna baadhi ya yale ambayo inafikia akoma mpaka sasa huyo mtu anakuwa person with disability. Sisi kama CHPs tukiona tumepata mtu wetu amefikia hapo, tunamwongelesha kisha tuna refer, tunamrefer kwa health facilities ili sasa anaendelea na kupata matibabu na anaendelea na kupata usaidizi. Pia kuna more counseling ambao pia tunafaa kuongelesha wenzetu ambao wako na mental illness kwa sababu once ame kama na amekuelezea, ame open up, tunafaa kuwasikiza sana. Baada ya kumsikiza, ule usaidizi ambao unao unampa, na pia tuko na MOH 100 ambao ni referral, tunawarefer wale wenzetu. Kama unaona ile shida hanayo, hauwezi wewe mwenyewe kumsaidia. Pia tumeweza kufunzwa kuwa iwapo utamfikia mtu na upate mimi kama Angela sitaweza kumanage yale ambayo hanayo na ninajua one of my fellow CHP ambao anaweza kumanage na mrefer kwake na alafu mwenzangu anamsaidia. Ndio.
Asante sana.
Yes.
Na tumekuja katika mwisho wa zungumzo yetu na ningetaka tu useme tu neno moja kwa wenye wanatusikiza kuhusu mental health, alafu tukafunge.
Asante sana. Yale ambayo ningeweza kusema to avoid watu kuweza kuingia kwa hii history ya person with disability ni vizuri sana kama sisi kama CHPs venye tumetrainiwa leo tuweze kuwa tuna follow up, inaitwa monitoring and follow up kila household, tunafuatilia kila mmoja wa hiyo household in case tuone mtu mwenye ako na mental health mental health illness, tumsaidie mapema asije akafikia hiyo stage ya kuwa person with disability. Then again, REPSSI, hii mafunzo isiwachie hapo, ikuwe inatufanyia refresher courses, na pia muda ambao tumesoma haukutosha, kuna mafunzo mengine pia tungeyapenda zaidi. We as a community health promoters, at least tuweze kuendaenda mbele kidogo, na ikiwezekana kama wanaweza tengeneza a platform, at least tukue hata na hizi simu zetu tunaweka ndani hiyo platform ya mambo kama hiyo ya mental health illness. Tukipata kesi kama hii tuna report, then tunapata feedback. Then sasa from there sisi kama CHPs tunajua tukienda kazi huwa tunafanya feedback. Pia hiyo platform inatusaidia kupanuka akili na kuenda ile inaitwa extra miles. At least tukuwe tunafanya in a digital area, inaweza kuleta mwangaza.
Okay. Asante sana Angelina kwa kushare.
Yeah, naomba niweze kumalizishia.
Malizishia, sawa.
Wenzetu ambao wana disability, sisi ni jamii ambao most of cases tunajihisi tuko nyuma kiasi, na ndiposa tusijione ni kama tumetengwa. Tunaomba pia hii shirika la REPSSI, wakati inaendelea na kazi zao, ituite sisi kama person with disability tuweze kupata hizi huduma. Ni kwa sababu hata unapata hata kuna caregivers ambao wana watoto kama hao. Kwa mfano unaweza kumpata caregiver ako na mtoto ambao ako na autism, na tunapoelewa autism ni ile disability yenye mtoto apumziki, anachukua hii anarusha, anafanya nini, apumziki. Sasa unapata ule mzazi anataka kuingia hiyo area ya mental health illness. Kumbuka yeye ana mlemavu na tena yeye anakuja anataka kuingia pale, sio kupenda kwake. So tukitrain, apart from hata CHPs, hao wenzetu pia wako na disability, tufunze CHPs, then tufunze community, na nikasema hiyo area ya disability at least waweze kuelewa kiasi, ili tuende kuendelea na kupunguza hii shida kwa community yetu. Nothing with us without us.
Thank you so much.
Thank you.
Asante kwa wakati wako.
Thank you.
Na tunasema tu tunakushukuru kwa kazi mzuri unafanya kwa kijiji na uendelee na hiyo kazi mzuri.
Asante.
As you know, I'm David Ochola Lakony, unveiling untold story to the world.